Leo tulikuwa na mchezo wa NBC Premium League kati ya Yanga ambao sasa ni mabingwa dhidi ya Costal Union, watoto wa pale Tanga. Walikuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo Yanga anafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao yakiweka kimiani mnamo dakika 35, 52 na 68. Lakini pia nikukumbushe kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Azam FC dhidi ya Mbeya Kwanza ambapo Azam naye amefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Hebu tuanze na mchezo wa Yanga. Mchezo wa Yanga mapema kabisa ulianza majira ya saa mbili na nusu, saa mbili na nusu kitu kama hicho, majira ya siku ile kabisa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo dakika 35 tu Fiston Mayele aliweza kufunga bao la kwanza, lakini pia Chico Ushindi kipindi cha pili akaweza kuandika bao la pili dakika ya 52. Dakika 68 Mayele tena karudi kwenye nyavu dakika ya 68. Hivyo hadi mchezo unakamilika ni Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lineup ya Yanga leo ilikuwaje? Hebu tutazame kikosi chao, walikuwa ni nani na nani? Alikuwepo Msheri, Juma Shaban, Farid Musa, Dickson Job, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Shua Boy, lakini pia Jesus Moloko, Chico Ushindi, Faisal Salum Toto akiwa kama captain na Fiston Mayele. Kwa upande wa substitution alikuwepo Johora, lakini Paulo Godfrey, Yasin Mustafa, Baka na alikuwepo, lakini pia Deus Kaseke, Mbundo Dickson na Nkane, huku Ngushi na Makambo. Hiyo ndio kikosi ambacho kilishuka dhidi ya pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kukiwasha dhidi ya Costal Union. Sasa kwa upande wa Coastal wao, kikosi chao alikuwepo Mohamed, lakini pia alikuwepo Shinga, Miraji, Aman, Ida Pasco, lakini pia Akpan, Abdul, Vincent, Adam, Amza. Hicho ndio kikosi ambacho kilikuwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mchezo wa Yanga umekamilika kwa mabao 3-0. Lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine wa NBC Premium League ambao ni Azam. Azam naye ameshinda magoli 2-0, ambapo goli la kwanza aliweza kufunga Shaban Chilunda mnamo dakika ya 45 ikiwa imeongezwa dakika moja niongeza, lakini pia dakika ya 83 Idris Mbombo akaweza kufunga bao la pili. Kwa hiyo mchezo Azam nao ni 2-2. Kwa hiyo hadi hivi tunavyozungumza ni kwamba Dar es Salaam Young Africans ndo mabingwa ama ndio mabingwa sasa wa NBC Premium League msimu wa 2021 2022. Nami nitamatishe hapo niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.